Kwa majina naitwa Venus Samsoni, ni mkaji wa hapa Kasamwa, ila ninaishi kule senta ya miti mitatu. Baada ya kuja kwenye harakati zangu za mishemishe za kazi, ndo mazingira tunapofanyia kazi tukasikia kwamba kuna mtoto alidumbukia kwenye kisima jana. Baadaye kweli tukaja, ndo tukakuta wananchi wamejaa, tukachungulia kweli tukaona kweli mtoto yumo amedumbukia. Ndipo baadaye akaja askari, yupo askari fulani anaitwa Edgar, akaja ndo kijana mmoja kaingia mle shimoni akambeba yule mtoto akamtoa. Hasa baada ya kutoka pale tukaambizana na rafiki yangu nayefanya naye kazi Abdalla kwamba si tuna namba ya mwandishi lakini tumpigie simu aje kwenye hili tukio. Ndo tukajaza namba yako kwenye simu, tukakupigia simu, ndo hatimaye ukawa umekuja hasa kwenye tukio kama hili. Mimi kama mzazi najisikia uchungu make hili tukio sio mara ya kwanza kutokea kwenye kijiji hiki cha Kasamwa. Mwaka jana nakumbuka kule miti mitatu kuna mama fulani, tena ni binti sio mama, alikuwa hata hajaolewa, naye alidumbukia kwenye kisima kama hivi hivi mida kama ya saa 12 jioni. Walimtafuta wakamkosa, walikuja kumuona kesho yake asubuhi, na penyewe ilisemekana kwamba ni uzembe tu wa wamiliki wa visima hivi, hawaviwekei maanani kwamba vinaweza vikahatarisha watu kupoteza maisha. Kwa hiyo mimi ninachokiomba kwa hawa ambao wana visima au wana mashimo, haijalishi ni shimo limechimbwa kwa ajili ya kazi gani, wajitahidi kuwa wanavifunikia vizuri. Maana kama huyu aliweka tu vipande vipande vya mabati alafu mbao zenyewe zimeoza. Kwa hiyo ninachowasihi wananchi wa mtaa huu wa Nyampa wajitahidi sana kuwa wanawekea uimara, maana ni hatarishi sana. Kama huyu mtoto ambaye amedumbukia kwenye kisima hiki, ni inaonekana tu ni kama ni uzembe tu wa mmiliki wa sehemu hiyo.
Shangaa kaka yake anakuja ananiambia, mama, mtoto hatumpati. Nikamwambia nendeni mkaendelee kumtafuta humo ndani, labda yupo, na mimi nikute nafunga hapa nije. Niliendelea kufunga hapo kibandani, baadaye ndo nikaja sasa, tukaanza kutafuta kutafuta huo usiku, lakini hatukufanikiwa kumpata mtoto. Tulikaa tulikaa mpaka saa 5 ya usiku, hamna tu kumpata mtoto. Tukatoa taarifa kwa uongozi, walipuliza lile promondo, hamna kusikia taarifa yoyote kwamba mtoto amepatikana huku. Lakini usiku huo tukalala. Sasa ilipofika saa 6 tukalala, tumeamka hamna tu kumpata huyo mtoto. Tukaendelea tena kutafuta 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 mpaka nikachoka, nikasema jamani, nirudi tu nyumbani, Mungu ndo anayejua. Nimerudi, nimefika nyumbani nikakuta watu wapo wapo wengi wengi. Nilipokuja nikapitiza ndani. Nilipofika ndani nikakaa kidogo, nikanyanyuka, nikatoka nje kumkuta mume wangu ameshikiliwa na mbaba mmoja, na mimi wakanishikilia, wananiambia poleni poleni. Nikaanza kujiuliza ni nini jamani, wakasema mtoto yumo kisimani amedumbukia. Tukaendelea hapo sasa taratibu za kusubiria na nilii polisi wakaenda, wamekuja wamemtoa mtoto. Jamani, mimi kwa jamii nawaomba jamani, tusaidie kisimani watoto tuwachunge. Makisima ambayo hayajafunikwa ni hatari sana jamani.
Kwa majina naitwa Helena Elo Maneno, ni mwenyekiti wa mtaa wa Nyampa. Nimefika hapa kwenye tukio. Nimepata taarifa kama mida ya saa 6 hivi, nilikuwa kazini, nikawa nimepigiwa na mtendaji wangu kwamba kuna tukio limetukia kwa Mwanamnyembe. Nilikuwa nafuafua huko, nikaahirisha kufua nguo zangu nikabeba ili kuwahi kwenye tukio.
Nimefika kwenye tukio hapa, kumbe maaskari tayari walikuwa wameshafika. Nikawa wameruhusu kuutoa ule mwili, nikafika nikashuhudia mwili wa marehemu ambaye ni mtoto wa miaka 3 kashafariki. Basi baada ya kufika pale tukafika kwenye shimo hilo la kisima ambalo lilikuwa limechimbwa, lakini lilikuwa limewekewa tu mabati, lilikuwa na tundu pale katikati la kuchotea ili watu wawe wanachota maji. Kumbe mtoto sasa kuanzia jana alipopotea, wakatafuta, wakapuliza poromondo, mtoto hakupatikana. Kwa taarifa nilizozipata baada ya muda huo sasa, kama muda ya saa 6 hiyo, ndio wakawa wamegundua kwamba mtoto amedumbukia kwenye shimo. Kwa kweli ninayo masikitiko makubwa sana kwa kifo cha huyu mtoto kwa ajili ya mashimo haya ambayo yanayochimbwa bila kufunikwa vizuri. Natoa ushauri kwamba wananchi wote wanaochimba mashimo ya visima au mashimo ya vyoo wanatakiwa kuwa waangalifu sana kuyafunikia. Unapokuwa umeliacha wazi, ndio athari hizi tunazozipata za maafa. Tunasikitika, mimi kwa ujumla nimesikitika sana. Kwa hiyo mimi natoa kama taarifa kwa wananchi wote kwamba visima vile vinafunikwa au mabwawa yawekewe uangalizi kwa ajili ya ulinzi wa binadamu. Baada ya kusema hayo, kwa kweli kila mmoja atakayeweza kusikia aweze kuzingatia maneno haya ambayo nimeweza kutoa ushauri.